Karibu sasa.
Mimi nafikiri kwanza inaanzia katika ripoti za walimu wao, si ndio? Ambazo najua kila msimu unapomalizika walimu huwa wana submit ripoti kwa viongozi wao na kutazama kipi ambacho walifanikiwa na kipi ambacho wamefeli, lakini pia mara nyingi ripoti zinakuwa na way forward. Nini kifanyike, unajua?
Sawa sawa.
Nafikiri usajili kwanza unaanzia hapo, kwa sababu huwezi kuibuka na jambo la usajili ikiwa haujatazama ripoti inasemaje ama hujaisoma au mwalimu mwenyewe hajaisubmit. Kwa hiyo mimi nafikiri ripoti ndizo ambazo zinaenda kuamua nini kinachopaswa kwenda kufanyika. Of course kwa jinsi ambao tupo nje, labda pia hatuzioni hizo ripoti ama hatuzipati na kwa nafasi zetu sio lazima, na pia hatuwezi kuhoji, tunazungumza kwa tunachokiona katika macho yetu.
Sawa sawa.
Tukianzia kwa Simba, nafikiri kuna baadhi ya maeneo yanatakiwa kufanyia marekebisho golini, kuna paswa kufanyika marekebisho kwenye position ya kulia kwa kapteni Kapombe.
Sawa sawa.
Pia anatakiwa aletwe mtu aje kusaidiana Kapombe vizuri pamoja na bwa mdogo Duchu. Lakini pia kwenye kiungo cha ulinzi ukitazama muda mwingi msimu huu aliyetumika sana msimu uliomalizika ni kwa Yusuf Kagoma, ndio ametumika asilimia tuseme labda 80 ya mechi nyingi za klabu amecheza yeye, unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini sio kama hakuna watu waliotakiwa kucheza naye. Tunamwona Lassane Kante alikuja kwa shughuli hiyo, lakini bado hajamiti vizuri.
Ya, hakukaa kwenye mfumo wake.
Yes, tunaona kuna mtu mwingine tu Sambode Kamara, kuna Kamara kipa na kuna Kamara Kamara beki.
Ya, Kamara kipa na Kamara beki.
Yes, Kamara beki hatukumuona. Of course alikuwa ni kiraka, aenda kiungo cha ulinzi, kiungo cha mshambuliaji na muda mwingine fullback ya kushoto,
Ya.
naye pia hakufiti. Kuona kuta jukumu kubwa kabisa limwongea Kagoma. Kwa hiyo eneo hilo pia Simba anatakiwa warekebishe, na hata tukipita mitandaoni tunaona majina, mtu anaitwa Musa Bajer sijui mchezaji wa aliyewahi kutarajia Stellenbosch ambaye amewahi kufanya kazi na huyu mwalimu nani Steven Barker. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini eneo lingine pia ni striker. Unajua mimi kama kuna maeneo ambayo nawaambia watu wa Simba ambao kuna namna ambayo yamewarudisha nyuma ni katika eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Of course nani alikuja watu wakiwa na matumaini makubwa Soa, lakini sisi wote ni mashuhuda. Msimu malizika, mshambuliaji wa Simba alikuwa anacheza Elie Mpanzu, kwa sababu mshambuliaji wa kwanza alikuwa Soa, wa pili akawa Mganda yule Sambod nani Steven Desse Mukwala akaondoka dirisha dogo, kazi ikaangukia watu wawili, ikamwangukia Jonathan Sowah, ikamwangukia na Selemani Mwalimu.
Ndio. Mkwala. Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu nadhani tumemuona anacheza, lakini bado ana maswali mengi ambayo hayana majibu, lakini bado ni kijana mdogo, anapaswa kuendelea kujifunza, bado hatuwezi kumbebesha labda zigo la lawama la hivyo. Lakini Soa ndo mtu ambaye alikuwa amebeba kila kitu cha Simba katika eneo la ushambuliaji alikuwa amelibeba Soa, lakini nadhani sasa ni mashuhuda mpaka leo hatujui kitu gani ambacho kinaendelea.
Ya.
Kwa katika maeneo ya pembeni huku kwa kina Mpanzu, sio kina Anicet Aura, Basege, fantastic wanafanya vizuri, na sioni kama Simba wanaweza kaingia sokoni katika dirisha hili kwenda kusajili winga ya pembeni, lakini kwenye eneo la katikati mwa uwanja kwa maana kiungo cha kushambulia wamesheheni, pembeni kwenye flanks huko ndo pia wamesheheni.
Tafuta maeneo kama hayo.
Kwa mimi nafikiri wao wapo eneo hilo, eneo ambalo lingine nafikiri Simba tushamaliza.
Ya, Simba tumemaliza. Maanake Simba arekebishe golikipa, waje warekebishe kwa Kagoma hapa, amuongezee mtu wa kupambana naye, wa kumsaidia Shomari, pia waongeze na striker.
Yes. Mtu wa kumsaidia Shomari, yes, na striker. Kwa hiyo nafikiri kama wachezaji wanne watano hivi kwa kwenda kuishape timu. Tukienda kwa Yanga, Yanga mimi nafikiri kama kuna watu ambao hawahitaji mabadiliko makubwa basi ni of course kuna wachezaji mimi siamini kama Yanga anaweza kaudi nao. Mtu kama Lasambode Lasini Kouma siamini kwa alichokionyesha kama anaweza karudi. Mtu mwingine ambaye sioni naye au akina AI au wachezaji wa mikopo sioni kama anaweza karudi. Kwa hiyo nafikiri Yanga wao marekebisho yao hayawezi kuwa makubwa. Of course Dube kaondoka, najua watasajili striker mwingine kwa sababu pia wana Mzize ambaye ana majeraha, lakini msimu ujao inshallah tunamwombea aweze kupona, kwa sababu kupona kwa Mzize hatakuja kuisaidia Yanga peke yake, Tuna mashindano ya AFCON kwa pamoja ambao sisi Tanzania, Kenya na Uganda kumpata Mzize katika kipindi hiki ambacho juzi kati tumeweza kusikia taarifa ya Bwana Samatta kustaafu, unaweza kaona ni raha kiasi gani. Kwa hiyo katika maeneo ambayo Yanga watasajili sana sana striker, watasajili striker mmoja, winga mmoja, labda na kiungo cha ulinzi. Kwenye central defender wamejitosheleza. Of course Diki amepata majeraha lakini ndo anarejea. Kwa hiyo Diki akirejea wanaenda kuenea na tumeona kama sisi kwa sababu hatuishi moni, unajua? Tunaishi kwenye dunia ambayo watu kila mtu mmoja mmoja anaishi. Nafikiri tunaona ambacho Yanga pia wanahusishwa na mabeki wa hapa ndani, kuna fulani sio na fulani, kwa hawahitaji marekebisho makubwa sana kwa sababu tayari wao wana timu.
Lakini kwa klabu zetu za hapa ndani tunaona swala la mpunga kwenye usajili linakwamisha swala la fedha. Tuna mfano mchezaji Dube kuondoka Yanga kwenda katika klabu aliyokuwa anachezea kule nchini kwao ni kwa sababu ya kibunda. Fedha zinasemekana kwamba ile timu imemwekea kibunda kirefu sana kama dola 15,000 hivi. Lakini Yanga wameshindwa kufikia lile dau. Sasa kwa timu zetu hizi ambazo tunategemea zikatuwakilishe kimataifa na mwisho wa siku zishinde, zipeperushe bendera ya Tanzania.
Mimi kabla jamii swali lako, mimi siamini kama Dube ameondoka Yanga kwa sababu ya kifedha. Mimi imani yangu inaniambia kwa sababu Yanga leo hii wanakupa garantia kucheza makundi, wanakupa garantia kucheza robo finali. Na hiyo robo finali sio mashindano ya ndani. Unazungumza Total Energy mzee wangu. Either Champions League, either Confederation. Sio watu ndogo. Mimi nafikiri viko vitu vimemrudisha Dube lakini sio masuala ya kifedha.
Kwa hapa kwenye kifedha pako vizuri.
Wewe huwezi kutoka timu hapa Yanga ukaenda kwe.